Taka jemedari.
Shida ni nini kwani? Shida ni nini hapo?
Jemedari, shida ni moja. Unajua ni nini, Juma?
Nani amesema kama Simba hawajakosea? Nani? Hebu nani amesema hivyo hapo?
Kwenye maelekezo yako wewe, kwenye maelezo nimesikia muda wote unashikilia Yanga na mabao. Sijasikia sehemu ambapo una mention kosa la Simba. Badala yake umekuwa unasema Simba walikosewa kikanuni.
Kwa hiyo sasa shida yako wewe nini sasa?
Jemedari anatakiwa aseme Simba walikosea, sio?
Kwa sababu mimi
Of course, kwa sababu walifanya makosa kutofuata mwongozo wa kanuni.
Sio lazima aseme walikosea, aseme walikosea au
Haji Sunday Manara amemchana Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini ambaye anafanya kazi katika kituo cha Crown FM. Jemedari Said Kazumari yeye alishikilia msimamo kwamba bodi ya ligi ipo sahihi kwa kuahirisha dabi ya Kariakoo tangia Machi 8, lakini hatimaye matakwa ya Yanga yametekelezwa na dabi imepangiwa tarehe mpya na tarehe hiyo ni tarehe 25, lakini baadhi ya viongozi kutoka bodi ya ligi wameandika barua kujiuzuru, lakini wengine wakisimamishwa, na huo unakuwa ni kama ushindi kwa upande wa Haji Sunday Manara pamoja na mashabiki wote wa Yanga. Lakini Jemedari Said Kazumari ambaye alishikilia msimamo wake huo amechanwa leo hii na Haji Sunday Manara. Jemedari Said Kazumari mara baada ya dabi kupangiwa tarehe 25 na maamuzi haya kufanyika, yeye aliweza kuandika hivi: mechi namba 184 ipo, tutacheza, na hapo mashati yote yamekufa kifo cha kawaida kabisa. Ukimtaka mtu aondoke hapo utaondoka wewe, hakuna kuvunja bodi wala kibini, hakuna kuondoka kidao wala kijazi, hakuna kuvunja kamati ya masaa 72 wala kumuondoa Kasongo, mechi itachezwa tu. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari. Haya aliandika kabla ya hawa watu hawajaandika barua ya kujiuzuru. Haji Sunday Manara yeye ameposti posti hiyo na kuandika haya: Yanga ni lidude likubwa sana, hopu slide ya pili uliofuata bado inatumika kudaradeki. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara na yeye akimchana hapa moja kwa moja Jemedari Said Kazumari. Hii ni mara baada ya mzee MGUTO kuandika barua ya kujiuzuru, Kasongo kusimamishwa kazi na Karia. Mwenyekiti wa bodi ya ligi TPLB Steven MGUTO amewasilisha barua ya kujiuzuru jana nafasi yake kama mwenyekiti wa bodi, lakini muda huo huo jana rais wa TFF Wallace Karia amemsimamisha kazi CEO wa bodi ya ligi Almasi Kasongo katika nafasi yake ya utendaji.